Kukuzuia wewe kufikia katika hatima yako. Ni kichwa kirefu kidogo. Narejelea tena, kuvishinda vizuizi vinavyoweza kukuzuia wewe kufika katika hatima yako. Kila hatima kwa mtu wa Mungu haikosi pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Kila hatima iko na pingamizi. Ndiposa ukiona maandiko yanasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, kila hatima haikosi vita vyake. Tuko pamoja? Kila hatima unapokwenda iko na vita vyake, na kazi ya vita ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mahali unakwenda. Haleluya.
Amen.
Hatima ni kuhakikisha ya kwamba inakuzuia wewe kuyafikia malengo. Ndiposa Paulo anasema nimefunguliwa mlango mpana wa mafanikio, lakini wako wengi wanipingao. Mlango ni mpana, mlango ni wa mafanikio, lakini kuna watu wengi wananipinga ili nisifike kwenye mafanikio. Kwa hivyo Mkristo, elewa ya kwamba tunapookoka tunahitajika tuzijue silaha za vita, silaha za mapambano, kwa maana lazima ujue kuna vita shetani anaweza kuinua, na vita vingi vya watu wengi ni vita vya kiuchumi. Shetani hupigana na watu katika eneo la kiuchumi, ili maana ukiwa kiuchumi utakuwa sawa, hakuna kitu huwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nizungumze kiuchumi, ni fedha. Sema fedha. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Ndio Biblia inasema kitabu cha Methali mlango wa 19. Ati fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa kama pesa ni jawabu la mambo yote, yani kuna mambo huwezi yatatua kama una pesa. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa kiroho tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini tu maisha ya imani na ni mazuri, lakini hata hiyo imani inahitaji fedha. Haleluya! Maana huwezi kula imani. Biblia inasema hebu nionyeshe imani nami nikuonyeshe matendo. Ati alafu inasema basi kuna mtu amekutembelea kwako, alafu anakuambia niko njaa, alafu namwambia dada, jitie nguvu, acha tuombe. Baba, umesikia huyu dada ako njaa, lakini Bwana ashibe kwa imani in Jesus name, na unamwambia nenda ubarikiwe dada. Haleluya! Lazima uwe na kitu cha kupeana kuonesha imani iko hai, na atatoka pale akisema nimekwenda na nikamwona Mungu. Hata yeye mwenyewe atatoa sema nimemwona Mungu, kwa sababu umempatia shida ya hiyo siku. Kweli uongo? Mbona mnaongea kama mko hospitali? Kweli uongo? Upande huu jamani, mna shida gani? Kweli uongo? Fungueni midomo, sema haleluya. Unajua mdomo nao ukiufunga sana utaanza kunuka. Sema amina. Sema nakataa mdomo wangu kunuka. Sema katika jina la Yesu. Siku za kupeana huwa kuna baridi, hata kama kuna joto, baridi itakuja emergency. Sema kuanzia leo nakataa hiyo baridi. Sema nakataa hiyo baridi. Siku ya kupeana unakuta hata kucheka inakuwa ni ngumu, lakini siku ambayo si ya kupeana Ni praise, ni unacheka mpaka jino la mwisho linaonekana. Sema hiyo ni kuonyesha ni roho ya ufukara inanigandama, lazima niache.
Amen.
Sema hiyo ni roho ya ufukara inanishikilia leo, naikataa.
Hiyo ni roho ya ufukara inanishikilia. Leo naikataa.
Haleluya! Unajua kuna maroho lazima ukatae kwa nguvu. Usipokataa itakukumbatia na itakuwa inafurahia, maana na wewe kuna hatua. Sasa mimi nataka kuongea ujumbe kuhusu kushinda vizuizi, kushinda vizuizi vinavyoweza kukuzuia wewe kufika katika hatima yako. Kila mtu ako na hatima. Hatima ni kule unapopania kufika. Hatima ni kule Mungu anakupeleka nchi ya asali na maziwa, nchi ya baraka, ndiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema, na ndiposa upate kujua kitu kimoja kinaweza fanya usifike mbali, mazingira unayoyakaa. Maana watu wengi hawana muondoko kwa sababu ya mazingira inayowazunguka. Hali zinazokuzunguka zinaweza kukuzuia kwenda mbele. Unasema natamani kwenda, lakini nikiangalia mazingira hayaniruhusu. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yanaweza fanya maisha yako ikasimama. Mazingira yanaweza kufanya ukawa Mkristo wa mark time. Yaani mark time, hakuna kukua, hakuna kupungua, hakuna kuongezeka, hakuna kushuka. Umesimama pale miaka nenda rudi. Lakini ukijua mpango wa Mungu, maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa utukufu hadi utukufu. Glory to glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mazingira haleluya, yanayokuzunguka yanaweza kuwa kizuizi cha kufika katika hatima yako. Mazingira yanayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unasikia mtu anasimama kwa lile neno mimi siwezi. Kwa nini? Maana mazingira yaliyomzunguka yamemnyima kumpa fursa. Hana fursa ya kusonga, hana fursa ya kupata hatua, hana tena nafasi nyingine. Mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nikufundishe, lazima upate hatua, lazima ushinde vizuizi vinavyokuzunguka katika jina la Yesu. Nasema na watu, lazima ushinde vizuizi. Shout haleluya kwa nguvu. Hey, hebu simama kwa miguu, maana mimi sitakuhubiria ukiwa mzito namna hii. Simama, simama, simama. Hata kusimama pia jamani ni kazi. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila vizuizi ambavyo vimenizunguka, ambavyo vimesimama mbele yangu kama mlima mrefu, ili nisipige hatua, leo vinaanguka, leo vinaanguka, leo vinaanguka, leo vinaanguka, leo vinaanguka, juu kabisa, leo vinaanguka, juu kabisa, leo vinaanguka, juu kabisa, leo vinaanguka, juu, leo vinaanguka. Sema leo vinaanguka. Kama vinaanguka, shout yeah, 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 yeah. Aha, sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza keti. Vizuizi, mazingira unayokaa yanaweza yakasababisha vizuizi, vinaweza kuwa vizuizi kwenye maisha. Mazingira, tuko pamoja? Yanaweza sababisha hakuna kusonga. Eh? Unajua ni mapenzi ya Mungu usonge hatua nyingine. Hata wewe mama ukimzaa mtoto, alafu yule mtoto mwaka wa kwanza hakui, mwaka wa pili hakui, miaka 5 hakui, yani anakuwa watoto wanasema kihosi. Haleluya, kihosi.
Yaani kihosi sijui ni nini ni maana yake? Eh? Mbilikimu. Okay, kuna mbilikimu lakini kuna sasa kihosi ambacho hakikuangi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kwa Mungu wakati hatukui na hakuna mabadiliko, tunamhuzunisha huyo Roho wa Mungu, tunamhuzunisha Mungu. Mungu anataka kuona ukibarikiwa. Lakini ili upate kushinda lazima ujue kukabiliana na kila kizuizi. Sema Bwana Yesu, nisaidie leo kukabiliana na kila kizuizi kinachonizuia, kinachonipinga nisipige hatua. Kuanzia sasa hizo vizuizi kikaanguke chini katika jina la Yesu, kikaanguke chini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Apatie Yesu makofi mazuri. Hayo ni ya sub-chief, mpatie Yesu makofi. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yanaweza kufanya hata siku moja usiwe na kupiga hatua kwenye maisha yako. Ni sehemu mbaya. Mazingira ni hali unazoziona. Kila wakati unatoa excuse kulingana na zile hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametuita sisi tulio chini tupande juu. Maandiko anasema aliubeba udhaifu wetu, alibeba umaskini wetu, alibeba huzuni zetu. Kwa hivyo ni haki yako kufurahia maisha. Sema kuanzia leo, kila roho ya huzuni toweka ndani yangu katika jina la Yesu. Maana Mungu hajanitia huzuni, amenitia furaha. Pokea roho ya furaha katika jina la Yesu. Nasema pokea roho ya furaha katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Isaya, huzuni na kuugua zitawakimbia, maana mfalme wa utukufu ameingia akatawala. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 11. Mazingira yatasababisha huwezi piga hatua.
Amen.
Mazingira yatasababisha uwe mtu wa kukaa kwenye eneo moja, sababu mazingira ndiyo yamebeba hatima yako. Haleluya.
Amen.
Haya, tengeza ile yake mzee. Soma kuanzia 4. Mwenye kuangalia upepo.
Amen. Mwenye kuuangalia upepo hatapanda, naye mwenye kuuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
Punguza, punguza. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Upepo na mawingu ni mazingira ambayo yanafanya watu wengi hawawezi wakapanda, hawawezi wakapiga hatua kwa sababu ya zile hali. Upepo ni hali, tufani. Na mtu ambaye anaondoa macho yake kwa Mungu, anaweka macho yake kwa hali anazopitia, mtu huyu huishi maisha ya kuvunjika moyo. Maana hali unazopitia mara nyingi si hali nzuri, ni hali za kukuvunja moyo. Sasa ondoa macho yako kwenye hizo hali na anza kuzibadilisha hali za kukuvunja moyo. Anza kunena mema katika hali hizo. Anza kusema sitakufa, nitaishi, nisimulie wema wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati hali yako Mimi nitaishi. Biblia inasema ambaye hana Bwana Yesu asifiwe. Aliye mgonjwa aseme sasa nimepona, aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu. Unajua kwa nini maandiko anasema ati aliye dhaifu aseme nina nguvu? Kwa nini? Kwa nini maandiko yanakuambia ukiwa dhaifu usiseme wewe ni dhaifu, sema nina nguvu? Maana nguvu iko kwenye kinywa chako. Nguvu iko kwenye ulimi wako. Biblia inasema katika Methali 18:20-21, mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi. Wewe umepewa uwezo wa kuumba na kubadilisha hali ambayo inakaa ngumu. Unaweza kuona kweli, hata watu wakiangalia wanakwambia, dada, hii hali utatoboa, hii hali ndugu utatoboa. Waambie nitatoboa, kwa maana aliye upande wangu ataniwezesha. Sema aliye upande wangu ataniwezesha. Sema mtetezi wangu yu hai. Sema kwa ujasiri, mtetezi wangu yeye yu hai. Wangapi mtetezi wao yu hai? Shauri, chapa makofi mazuri. Nasema kama mtetezi wako yu hai, mchapie Yesu makofi yenye haraka. Haya ni makofi ya Bwana Yesu, mtetezi wako yu hai. Chapa makofi. Kuchapa makofi ni kuonyesha unatoka kwenye hali ya mazingira unayokaa. Ndiposa unamwambia shetani, nimeshinda tayari. Haleluya! Hebu chapa makofi, shetani atakuwa umeshinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, kweli mambo si rahisi, lakini kuna uwezo kidogo ndani yako Mungu amekupa ya kukupitisha kwenye hayo magumu. Kuna nguvu ya Mungu inakaa ndani yako, usijidharau. Kitu kimoja, Wakristo wengi wanaomba lakini hawajiamini. Wacha nikwambie, hakuna mtu ambaye Mungu anamheshimu kama mtu wa imani. Biblia inasema mtu amwendee Mungu kwanza aamini ya kwamba yeye yupo, huwapa thawabu wale wamwendao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua hatua ya imani. Ukifungulia masikio yako kwa wengi, watu watakuvunja moyo. Watu wanakwambia hii hali ilikuwa na dadangu. Hata tuliongea hatumaliza siku tatu nisikia alienda. Haya. Sasa huyo ashakutabiria, yani vile dadake alienda na wewe unaenda. Mwambie hapana, hata kama ilikuwa na dadako, mimi nitapita. Sema nitapita. Unajua kuna watu wengine unaweza fikiria ni wa kiroho lakini ni kama wachawi wa kiroho. Anakuambia maskini maskini, tena anakuhurumia sana mpaka anakuita maskini, yani anakutoa kwenye utajiri. Maskini maskini, hii hali. Hata kwanza kabisa anakutia yani anakusongezea kifo. Yani anakusongezea kifo karibu. Unaona tu anatoa kitambaa. Unamuza nini? Nimekuona nikakumbuka dadangu tulimzika mwaka jana. Yaani anafananisha na marehemu. Sema nakataa. Ushawahi kuona mtu yani ni mchawi original. Unajua wachawi, unafikiri wachawi ni mpaka fanya hivi. Yaani kuna mtu anaweza kuja ukaona huyu ni mchawi amekuja. Maana akija anatoa machozi. Unamuuliza, nimekuona nikakumbuka dadangu tulimzika mwaka jana. Sema nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira unayokaa yanaweza kukuzuia wewe kwenda hatua nyingine. Mazingira, watu wengi humezwa na mazingira, maeneo. Mazingira, maeneo yanakumeza, yanashika wewe, yanakuambia utatoka. Biblia inasema kuna mtu mmoja walimleta kwa Yesu. Watu wa kijiji walikuwa na roho safi. Wakaona huyu jamaa atazeekea kwa hii kijiji. Huyu jamaa hakuna kupanda, hakuna kushuka, hapana. Wakambeba wakampeleka kwa Yesu. Wakamwambia Yesu, tuombe umguse macho yake aone. Yesu akaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Akamgusa macho. Akamwambia, waona nini? Akasema, naona watu kama miti sasa. Yesu akashangaa, watu wamegeuka miti.
Tena warefu mpaka mbinguni. Yesu alipomcheki akajua, oh, tatizo la ni kijiji. Maandiko yanasema akamshika akamtoa nje ya kijiji. Alafu akamgusa akamwambia, akasema naona sasa, akamwambia kijijini usirudi. Maana mazingira aliyokaa ya kijijini ndiyo yalisababisha kila kitu wanaona kama miti. Kuna mazingira ukikaa, hata ukiangalia wanadamu unaulizwa unaona nini? Nami naona kila mtu mnyama hapa jamani. Mimi naona kila mtu mnyama, wanyama watupu. Siku hizi dunia haina watu, ina wanyama. Yaani yeye ashatolewa dunia ya watu, yeye peke yake ndo abakia mtu, lakini amezingirwa na wanyama. Anaona simba, fisi, paka, ndui. Oh, ni siku hizi dunia haina watu. Watu wote ni wanyama siku hizi. Siku hizi ni wanyama wote. Jua mazingira imeenda wrong. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa anasema anayeangalia, soma Diana. Chap. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika kazi ya Mungu aifanyaye na mambo yote. Haleluya.
Amen.
Unaambiwa wewe usiyejua hata vile mwanamke mjamzito amebeba mimba, vile mifupa inatengenezeka ya mtoto, yeye hajui. Yeye ni kusherehekea, sasa na mimba miezi 6 sasa. Jamani, bado safari ndefu, ibaki miezi 3. Yaani yeye anaanza kushabikia kitu hajui. Hata unaweza kuuliza dada, mkono ushakuja mtoto. Hiyo kazi ya Bwana, mimi hata sielewi huko ndani kunaendelea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, hebu soma mstari wa 5, sikia.
Watano. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi,
Haujui njia ya upepo. Yaani Mungu anataka usijilimit kwenye maeneo. Kujilimit nini? Kujipatia. Usijiwekee mipaka ama kiwango. Ni kiwango. Wasomi mshachanganya. Yaani kujilimit ni kujiwekea mipaka. Usijiwekee mipaka ama kiwango. Kwa sababu wakati umejiwekea mipaka huwezi fika hatua nyingine. Unasema mwano wangu ni hapa, mpaka wangu ni hapa, huwezi fika mbali. Sasa anasema kama
kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi,
vile haujui njia ya upepo ni ipi, endelea,
wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito,
wala jinsi mifupa inavyokuwa ndani ya tumbo la mwanamke mjamzito,
kadhalika huijui kazi ya Mungu.
kadhalika wewe hujui kazi ya Mungu anakwenda kufanya nini. Watu wengi wangejua Mungu anaenda fanya nini leo. Leo. Leo.
Amen.
Yaani ungejua kuna target Mungu amekuwekea. Yaani ungejua, sikia, Yesu alikutana na mama. Sikiza kwa mimi, maana kujua. Yule mwanamke ni Msamaria. Amekwenda kuchota maji. Yesu akaja. Yesu akamwomba maji. Yule mama akaanza, sasa wewe Yesu, sisi na nyinyi hatushikani. Yesu alimwambia, kama ungejua karama ya Mungu ni nani akuombaye maji, yaani ungemwomba yeye. Kama ungejua kitu kimoja, mambo ya Mungu ni fumbo, yanahitaji ufunuo. Sema yanahitaji revelation.
Yanahitaji revelation.
Mambo ya Mungu yanahitaji revelation, yanahitaji ufunuo. Kama hauna ufunuo kwenye maisha utateseka. Kama unakaa ujuaji Mungu anaongeaga ama aongeaji, kama unakaa hujui Mungu anataka nini kwako, kama hujui Mungu anaenda fanya nini. Unajua Mungu, Biblia inasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote mpaka alifunue kwanza. Hebu ambia neighbor, Bwana Mungu hatafanya kitu Mpaka kwanza akufunulie kile anaenda kufanya.
Bwana Mungu Mpaka kwanza kile anaenda kufanya.
Sije, unajua Bwana Yesu asifiwe. Asipokufunulia kile anaenda fanya, unaweza fika nyumbani kwako ukute milioni 5 kwa kitanda, si utatoka ukimbie nyumba. Ai, kwa shetani, shetani ashindwe, sitatoa watoto sadaka, shetani ashindwe. Kwa sababu hukufunuliwa. Ndiposa Mungu wetu sio kutushtua shtua kama wachawi. Mungu ni mpole. Tena anakuja na sauti ya upole, sauti ya upendo. Anakuambia mwanangu, binti yangu, mimi ni Bwana Mungu wako nimekuja. Yaani sauti si ya kukushutua, ya kukupatia peace, ya kukupatia amani. Unaamka unafurahi, Mungu amenizungumzia. Mpaka unaenda, jamani, Bwana asifiwe, Mungu ameniongelesha. Yaani una furaha na tabasamu. So unakuja, Bwana asifiwe, jana aliniongelesha. Ai, Bwana asifiwe. Usikubali kuongeleshwa na Bwana. Ai, ai, ai. Haleluya. Akikuongelesha mambo ni mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Apostle, simama chap chap kidogo, weka hiyo Biblia hapa. Naomba unisaidie ile gari kuingia. Sasa wewe kimbia kimbia nje, yaani usaidie mtu aingie kwa church. Hey, hamjielewi. Tuendelee sasa. Hata unanifanya nianze kushikwa na tuko live. Mimi ndio nitakuwa usher. Haya, tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia yule mwanamke, kama ungejua anayekuongelesha ni nani, kama ungepata ufunuo, ungefanya nini? Ungemuomba yeye. Shida ya wana wa Mungu, tunafanya vitu bila ufunuo, tunafanya vitu kwenye giza, tunafanya vitu bila mwelekeo. Kwa pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa ufunuo, atafanya jambo. Anasema sitafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wangu, manabii wangu siri zangu. Sema mimi ni nabii.
Mimi ni nabii.
Sema kuanzia leo mimi ni nabii wa maisha yangu.
Kuanzia leo mimi ni nabii wa maisha yangu.
Unajua nikikutajia nabii usianze kwenda Mwakingani ukashue mishumaa ati ndio nabii huyo. No. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kukimbia na kuashiwa mishumaa ati ni nabii. Nabii ni wewe mwenyewe. Sema kuanzia leo naweza kujitabiria, naweza kujitamkia, naweza kubadilisha hali yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo
Sema haleluya. Unaweza kujibadilisha, unaweza kujitabiria. Wacha niwaambie wale manabii wa kule manyumbani, wale si wa watu wa kuwashughulikia wa wokovu, wale ni wa kushughulikia watu wa mataifa, watu ambao hawana Yesu. Waende, maana wamezoea kuagua, waende waambiwe maneno yako. Wewe unahitaji kujua maneno yako? Wewe kile unahitaji kujua ni habari za Yesu. Sema nahitaji kujua habari za Yesu.
nahitaji kujua habari za Yesu.
Tosha. Maana ukiniambia hata wewe sijui shambani kumezikwa kwekwe, wale kwekwe ndio wanakukula miguu yako usiku, wale kwekwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kuita kila mtu mchawi katika hiyo compound. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua habari za Yesu, ukijua habari ya Jehova, wewe utatembea kama mshindi, wewe utatembea kama mbarikiwa, wewe utatembea kama mtu ambaye amekamata baraka na hakuna atakayeng'oa kwake. Kama unaamini shauri haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujui kazi, hujui vile mja mzito, haleluya.
Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Hapa nakuambia nini? Asubuhi panda.
Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Ehe. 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 Unasikia? Wakati umefika, wacha kumlimiti Mungu katika maisha yako. Unajua, wacha nikwambie, mimi nasemaga watu wangefunguliwa macho yao vile wanamlimiti Mungu, na Mungu akiamua kukulimiti.
Yaani amue kukuwekea mipaka. Akwambie nishakuwekea mipaka. Utakuwa unaamka asubuhi na kaa hapo kitandani. Hakuna kutoka nje maana mimi nishakuwekea mipaka. Utakuwa unashindaga hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nakumbuka tulikuwa tumepanga jambo fulani kama wazee kanisani. Mambo ya roho yanahitaji sana neema na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya roho yanahitaji hekima sana na inahitaji ufahamu wa neno. Neno la Mungu likiwa ndani yako utakuwa na macho ya roho na hakuna mtu atakubadilisha nia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi tumepanga kama wazee pale kanisani, yani kikundi cha wazee, tuko na jambo fulani, alafu kuna mzee mmoja tuko tunamtegemea, na huyo mzee yani ndio amekuwa baraka kwa church, na sasa yeye ndo tunamtegemea kwa kazi kubwa siku hii. Alafu tukafika church tukakaa, huyo mzee hakuja, tukakaa hakuja, tukakutana na yeye hiyo siku tukaishi bila ushindi, maana yeye tulikuwa ni kiungo muhimu. Kulikuwa na huduma fulani, yani alikuwa akisimama pale anafiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sunday iliyofika ikaisha, tukaenda Sunday ya pili, kila mtu akamwambia Bwana ulitukosea. Akasema hata msijali, sikuwakosea, sikupenda kwangu. Kamuuliza kuna shida gani tokea? Tuliamka asubuhi, mama akaniambia, mume wangu, nimeoneshwa na Bwana leo usijaribu kushuka kwa kitanda. Leo lazima ushinde kitandani. Hata uji nitakuletea hapa. Hata chakula nitakuletea hapa. Na hata karai ya kujisaidia ya haja kubwa na ndogo kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anategemewa mahali atekeleze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Kwa sababu hakukuwa na ule ufahamu wa neno, akaharibu nafasi ya Mungu. Saa nyingine unaweza kuwa kuna shughuli ambayo utaifanya nyumbani mwa Mungu na shetani akaamua kupitia njia kwa sababu ya upofu wa kukosa kulijua neno. Ati oh, nimeota ndoto na Bwana amenitokeza ameniambia, mzee usishuke kitandani leo, shinda kitandani. Na mama naye akafurahi, leo mzee amepata gereza atoki ng'o. Haleluya. Mama akamsifu Bwana sana, maana Bwana amefanya kazi njema. Haleluya. Lakini wale wazee walikuwa wamepanga naye kule walikasirika wote, maana kile alikuwa akitekeleze hakukitekeleza. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Anakwambia asubuhi panda, jioni panda, maana hujui ni zipi. Yaani wakati wa kupanda wewe panda. Kama vile usivyojua kazi za Mungu, kama vile usivyojua vile Mungu atafanya. Yaani kuna vile Mungu atafanya, kuna vile wewe ambao kama hauna macho unaweza kuzuia kupanda. Kama hujui kile Mungu atafanya unaweza kuzuia. Lakini kumbe ilikuwa ni siku ya wewe kupokea baraka zako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huwezi kumuona Mungu mpaka ushinde kizuizi kinachokuzunguka ama kinachokuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukamwona Mungu mpaka ushinde kizuizi kinachokuzuia. Kila mtu ana kizuizi chake. Je, kizuizi chako ni chipi wewe? Kuna kizuizi kimekuzuia, hauwezi shinda. Hata ukitaka kuja kanisani, kuna vizuizi vingine vimekuweza kweli kweli. Yaani Sunday hiyo ndio unakuta wageni wametokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wageni wajue kwako wewe umeokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima wageni wajue umefanya nini?
Amen. More.
Umeokoka. Na unaendaga kanisani. Hata ukitaka kwenda wanasema, yule ni mwokovu, hawezi mpata leo.
Lakini kama haujajitangaza, hawa wanakuja tena wanakutana na wewe unaimba, ni wewe, ni wewe bwana, kiasi chako ndio unafunga mlango. Alafu unasikia hodi. Ai jamani, mmetokezea wakati naenda kanisani. Haya, karibuni. Unafungua tena mlango, unaingia, unawapikia chai, unaanza kupatia chai, unaanza kuketi. Hata nilikuwa naenda kanisani sasa siendi, unaweka koti chini. Hicho ni kizuizi, lazima ujue ya kwamba kimetatizia mimi kwenda kumwabudu Mungu wangu. Juzi nilikuwa Mombasa Ijumaa, nataka nikufundishe. Nenda Mombasa Ijumaa leo. Ijumaa nenda kule sehemu za Marikiti Ijumaa saa 5:30 waone wanakufukuza, toke toke, ni masaa wanafunga wale Wasomali, wanafunga maduka yao, wanaenda wapi? Msikiti. Yaani ukijaribu wanakwambia hebu toka. Lakini kama ni wewe mwokovu, sasa unafunga tu, unaweka sema, wanasema hii pesa sitawacha, na hata sadaka utatoa na hata fungu la kumi utatoa, lakini sitawacha. Wataka nini dada? Alikuwa nataka vitu vya 1500. Asante. Ingia hapo. Mwingine anakuja, ai, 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 hata unapigia mama Perisi, hakika mimi siji, niombeeni, wa customer wamezidi, baraka zimejaa. Si ndio? Mimi nakwambia nilishangazwa, si Mungu alikuwa Msomali ananifukuza na niko na pesa nimetoa. Anambia bana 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 doga doga bana. Saa kwenda kuabudu imefika, msikiti tunaenda saa 5:30. Na watatoka huko saa 8. Alafu kutoka saa 8 aenda kule apumzike mpaka saa 9. Anakuja anafungua kidogo nusu saa dakika 40 anafunga saa 10 anarudi msikiti. Friday, nenda hizi siku zingine saa Friday wachezaji nayo. Na ukiangalia hakuna watu wamepenya kibiashara kama hao. Haijalishi wanaomba nini, wewe ndio unawahukumu tu. Oh, huyo ni ala ndio. Haijalishi kile unakiabudu kita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunajisifu tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu mkubwa, Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio. Lakini fananisha maisha yako na yule anayeabudu hiyo sijui sanamu sijui nini, unajua mwenyewe. Inafika saa. Tulikuwa na mshirika mwingine kule Sofia, tulikuwa tunamtegemea. Kila siku ananipigia simu. Karibu sana, Pastor, maziwa imechelewa kuja, sasa ndio imekuja ndio nichemshe, yakichemsha yatafika saa 7. Mimi hata naombea washirika wasiuze maziwa. Tafuta mtu yote anauza maziwa, muulize changamoto ya maziwa. Sunday. Sunday. Biashara ya maziwa mimi hata ukija kwangu, lakini nataka nifungue biashara, biashara gani? Ya maziwa. Hiyo nasema tu Bwana Yesu. Hapo tunaweza kupoteza mashirika. Si uniambie unauza biashara ya mayai, utajua hiyo sawa. Mayai hata kikaa mwezi hayaozi. Labda wewe visa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaleo usiwe kwenye biashara ya maziwa. Bwana asifiwe. Yule ndugu kwa hebu ndugu tupatie changamoto za biashara. Nisiwe kuwa mimi nahubiri vitu vyangu. Na hebu mpatieni maiki. Kwetu tuelezee changamoto za biashara ya maziwa. Kimbia jini. Yaani isiwe mimi nahubiri vitu vyangu, naongea kitu cha ukweli. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Jumapili maziwa ndio yanaingia saa 2, siku yanaingia saa 5.
Mimi hata ni mtu niwache. Haya. Na maziwa huwezi acha, tunaenda kanisani, ukirudi ashakuwa yote msana. Ushaona? Sasa saa 5 yameingia ndio umefika, unaanza kuwasha kuni, sijui ni jiko, ndio uendelee unafuria nalo unachemsha plastiki za 2020 kama tatu, hizo ni kilo ni 60. 60 unafikiri inachemka, inachukua muda mpaka ibada iishe ndio tutachemka sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unacheza wewe. Lakini ngoja maziwa yapate Msomali, yatajua ya juu. Hiyo twamwaga sisi, twaenda msikiti, maziwa tangoja mimi. Na nakwambia ataenda aombe na arudi maziwa ikatae kuharibika na auze. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu mpaka uwe ngangari na macho ya rohoni. Na ujue kuna biashara zingine inaweza kuwa ni tanzi kwako. Hata ukiomba kazi, omba kazi, mwambie Mungu, nataka vitu mbili. Unajua watu wengi huombaga kazi.
Haumalizi Mungu ile kitu unataka. Mwambie Mungu nataka kazi na nataka niwe na muda wa kukuabudu. Basi. Mungu hapo atatengeza njia. Lakini kila siku mimi nataka kazi. Hata Bwana, vijana, hata bibi, ukiomba Bwana, omba Bwana. Bwana nataka unipatie Bwana ambaye atanioa tena atanipa nafasi nikutumikie. Lakini ukiomba tu Bwana ni Bwana. Mkitoka honeymoon mmekuja sio na ni wewe bwana. Kuuliza dada, mbona leo umeamka asubuhi? Ai, sio nataka sasa. Hebu tulia dada. Yaani kwisha. Kwisha. Tunakuja kukuuliza dada, mbona hujakuja? Ni ndugu jamani, amekuwa kikwazo. Niekeni kwa maombi wapendwa. Na ulikuwa ushasema ni kwa raha na tabu. Hatukuoi, kaa na shida zako, maana ulikataa kuomba kwa ufunuo. Haleluya! Ombeni kwa ufunuo. Unajua shida watu waombaji vitu kwa ufunuo ni kuomba tu. Wewe unataka ndugu, ndugu tu akuje ndugu. Atakuja ndugu ni ndugu. Haleluya. Mpaka unashindwa unasema na huyu ndugu ndio yule alikuwa wa praise and worship. Alipokupata praise and worship mnaingia kwa nyumba sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa alikuwa anakuonaga chacha na kusikia kiki dada ukiomba nasikia roho anatembea kweli kweli. Na unafikiri ati mko pamoja. Ngoja kuingiza kwa nyumba utajua huyo si yule. Omba, yani omba vitu mbili. Omba kazi na muda wa Mungu. Omba, haleluya. Mungu anapenda mtu mwenye ufahamu. Mungu naomba kazi na muda. Naomba Bwana na naomba Bwana anayekuja. Naomba bibi anayependa Mungu. Wewe unaweza oa bibi, ulikuwa kiroho, ulikuwa chachi, ndio unategemea. Ngoja uoe bibi kisirani. Si uende hiyo kanisa yako. Kama wewe hutanifuata ile pale ulinitoa, si ni basi. Unakuta ndugu ashabadilishwa, ameanza kwenda sisi kwa sisi church na alikuwa mwage mwage kweli. Haleluya. Yaani dada amekuwa na power. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia wewe pastor, tangu nije hapa hata mimi sibarikiwi. Afadhali yule pastor wetu Pastor Mwavalavala, yeye yuko sawa. Na unaanza kwenda kwa Pastor Mwavalavala unakuta pala. Haleluya!
Lazima ujue.
Ombea vitu mbili. Ambia neighbor, ombea vitu mbili. Unajua shida moja, wewe unaanza kukasirikia Mungu na wewe ndio uliomba. Si ndio Biblia inasema kwa Yakobo, mwaomba lakini mwaomba vibaya. Sio hata muombi. Yakobo anasema najua mnaomba. Tena mnaomba, lakini shida yenu mwaomba vibaya. Katika tamaa zenu. Tamaa zenu. Hapa kwetu madhe amekuwa kikwazo. Bwana usinipatie tu ndugu anitoe kwa madhe. Wewe unaolewa ili utoke kwa madhe. Hey, utakwenda ukumbuke madhe alikuwa poa.
Jina la Bwana libarikiwe. Fungua macho yako ya kimwili na ya kiroho. Kama unafunguka sema ye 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 ye.
Funguka macho yako ya kimwili na ya kiroho. Acha mchezo wewe. Ni wakati wa kufunguka, ni wakati wa kutaka,
Ni wakati wa kutembea katika barabara, katika hiyo barabara ya kubarikiwa, ya kuendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sengine tunaanguka mitihani sisi wenyewe tu kwa sababu hatuna vipimo vya kujua, hatuna ufahamu. Mungu anataka hata maombi uombe na ufahamu. Na ufahamu. Kama una ufahamu utaomba kila kitu tu. Kila kitu naona tu. Bwana nipatie tu sasa. Kazi, kazi ni kazi Bwana. Maisha yamekuwa magumu, kazi ni kazi. Hata kwa shetani anasema mfungulieni ile mlango, amesema kazi ni kazi, yeye achagui, mfungulieni. Unafunguliwa, alafu unakuja unasema haleluya, nilikuomba niliamini na Bwana amenipatia. Ngoja sasa, tangu upate kazi Kuna dada mmoja namsahau hapa, nilimwombea. Mwakumbuka huyo dada? Huyo dada, hebu ngoja niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Huyo dada alikuwa na saluni. Alafu hiyo saluni ilikuwa haingii watu. Watu wakija wanaiangalia wanapita. Watu wakija wanaiangalia wanapita. Watu wakija wanaiangalia wanapita. Akaambiwa nenda kwa Pastor Msangi atakuombea mambo itanyweka. Nikaja nikamuombea, akaangushwa na mapepo, mapepo yaliyomfunga ya kwamba hatabarikiwa. Nikaambia mapepo tokeni, na nikarejesha nyota yake. Yule dada anasema alipofika kwake saa 9 alikuta watu kama 15 wanamgoja. Hai. Watakani twakungoja mimi asiondoke hapa mpaka. Na dada anasema kwa mara ya kwanza alisonga saa 9 mpaka saa 6 usiku. Akifika nyumbani vidole vya uma, amesonga kweli kweli. Hajawahi songa hivyo. Alikuwa akisonga mteja mmoja anamaliza miezi, akasonga akasonga akasonga. Kutoka hapo akakutana na muhindi mmoja. Muhindi akamwambia mimi sitaki usonge kwa hii saloni, huo ukinisongea bibi yangu nyumbani kuja. Akaa anasonga, analipwa pesa zile za Kihindi dollars, anasongea mama pesa. Muhindi ashamtoa akamuingiza kwa kazi hapo. Hapo Caltex, kazi nzuri tu. Sasa anakaa pale kazini. Mimi nakutana na dada, hey, pastor ulifungua baraka ziko hapa, ndio zimenifika hizo baraka. Nikafikiria niombe tofauti, lakini basi maasa nimefungwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dada mmoja naye alikuwa bwanake akiingia hamwangalie hivi. Yule dada alikuwa sijui wa ameolewa na MCA. Sitawaambia ni wapi, nyinyi mtajua wenyewe. Nilikuja nikamwombea hapa. Bwana Yesu asifiwe. MCA alikuwa mwangalie. Kazi yake MCA anafanya hivi. Dada tu nikuuliza utaacha pesa mboga, nimeacha huko dada. Mchana mimi. Mzee akiingia hamwangalii. Sasa mimi naomba akaja akaniambia mimi pastor, hata mzee akiingia kwa nyumba haniangalii. Yeye anaangalia chini. Nikimuuliza naambia niangalie niangalie hivi. Haleluya. Alipokuja hapa tukamuombea. Pepo sasa tumempaka maji ya uso, mzee alimuona. Nikamwambia toeni maji, wakatoa maji kabisa. Kaambia panguseni, wakapangusa. Alafu akaamka. Dada alipoenda mume wake kumuona, alimnyaka kama mtoto mdogo, akamweka hapa, akamzungusha kwa nyumba. Akamtoa sitting room mpaka ile nyumba nyingine. Dada akanipigia simu akaniambia, Pastor, leo nina raha. Namuuliza ya nini? Ananiambia vile nilibebwa leo nakumbuka ni siku ile tulipoanza. Siku hiyo tu unabebwa tena hivi kwa kupiga picha, kupiga picha. Sasa si ya picha hii, ni ile original.
Beba mtu leo.
Na wamama wa ujasiri waje washuhudie Jumapili, hakika nilibebwa. Kila kizuizi kinazuia furaha yako leo tunaondoa.
Nasema vizuizi vinazuia furaha yako tunaondoa. Pokea furaha.
Mimi nakwambiaga hata hali yako kama imepindika kiasi gani, mimi niko na imani nikikuombea lazima mambo yako itanyooka.
Nikikuombea lazima mambo yako itanyooka. Nikikuombea mambo yako itanyooka.
Si hapa tuko na ushuhuda ziko hai. Si ndio jamani, ama haziko? Si ushuhuda ziko hai? Mimi nikikuombea lazima mambo itanyooka. Hakuna mambo ya kujaribu.
Amen.
Hapa hatujaribuki. Kama tuna Yesu tunajaribu ya nini? No, uamini tukiomba ana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nilibebwa hiyo pastor for the 8 years go huko nyuma. Today after.
Prayer. Man of God. Ambia, don't worry. It's just the beginning. Amwambia, don't worry, it's just the beginning. Ndio imeanza hiyo. We are going to continue us. Continue to continue us. Hallelujah. Ambia neighbor to continue and to continue. Bwana asifiwe. Kizuizi inayokuzuia, kataa leo. Kuna jamaa mmoja mimi ananifurahisha. Huyu jamaa hebu tumwangalie katika Luka 19. That is very powerful man. Very powerful man of God. Yaani alikataa. Akasema kwangu temptation lazima iondoke in Jesus name.
Amen.
Hallelujah. 19.
Amen.
Start 2 to 6.
Luka 19:2. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Sasa hii ni point, kwa sababu asiweze, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Hiyo tayari ilikuwa ndio temptation yake, hiyo ndio ilikuwa jaribu lake. Endelea.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Endelea.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Endelea.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Tosha. Hebu hii message tunasoma, huyu bwana, yaani nisikize mpendwa, kuna kizuizi kinazuia kabisa, lakini siku utaamua kushinda hiyo kizuizi, Mungu atasimama.
Amen.
Nasema Mungu atasimama na atavuta ratiba za siku hiyo.
Amen.
Zakayo ndani ya moyo wake alisema, mimi unajua Mungu kabla hujafata yeye kwanza, kitu namba 1 ile inagusa Mungu ni moyo kwanza. Zakayo alisema okay, mimi najiunderstand ni mfupi, hiyo ndio problem moja nisimuone, lakini hata na hii ufupi lazima nifanye something, lazima nifanye kitu. Hii ufupi ndio inanipinga, hii ufupi ndio inanizuia, lakini lazima nifanye kitu. Mama, ndugu, ile kitu ambayo inakuzuia, kuna wakati unasema lazima nifanye kitu. Tuko pamoja?
Amen.
Kuna wakati hali yako usipokubali kuondoa kizuizi, kizuizi kinaweza kikakuletea upofu wa kuanza kuona kila mtu ni adui kwenye maisha yako. Unajua kuna watu mambo yao yameharibika, lakini sasa anaona kama imesababishwa na watu wanaomzunguka. Kumbe hapana. Mungu akiwa upande wako hakuna tena mwingine. Biblia inasema kama Bwana akiwa upande wetu nani atakayeinuka? Hakuna. Sasa Mungu akiwa upande wako, hebu acha nikwambie, jitie nguvu, bado kuna nafasi, unaweza penya. Zakayo akataka ndani ya moyo wake, nataka kumuona huyu Yesu ni mtu wa jinsi gani. Nimesikia, maana Biblia inasema Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Soma hiyo. Hiyo ndio kitu ilichochea Zakayo. Kama leo unaweza taka kuchochea. Warumi 10:17, sikia vile inasema. Sikiza, inasemaje?
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Tosha. Zakayo kile hajaona Yesu, lakini amesikia mahubiri ya Pastor Msangi. Hajaona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amesikia words, amesikia neno. Zakayo akajijaza mwenyewe kwa nini?
Akajihubiria. Sometimes unasikia word of God, unaposikia neno, wewe mwenyewe unatakana unajijaza. Usianze kuishi ile maisha tu, oh, unajua sisi wa kawaida. Kuna vitu unajijaza. Zakayo akajijaza akiwa alone. Akasema huyu jamaa nataka kumuona. Nitafanya kila bidii, kila mpaka nimuone. Ile moyo yake ndio inagusa Mungu. Moyo. Wacha nikwambie, Mungu anaweza ona moyo hata kama una Mungu akaona moyo. Akasema huyu lazima nitabariki. Zakayo akajua leo Yesu anapitia njia. Maandiko inasema akajisahau cheo yake. Zakayo alikuwa tajiri. Umesikia hapo? Anasema huyu mtu alikuwa tajiri, si ndio? Hebu soma mstari wa pili. Sikia, soma again chapter 2.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru,
Mkubwa mmoja katika KRA, endelea.
naye ni tajiri.
Naye ni tajiri. Tosha. Huyu jamaa alikuwa anafanya na KRA, shirika la kulipa ushuru. Naye ni tajiri. Si mtu wa kawaida. Ni mtu wa kulipa ushuru. Kwanza sasa hivi Zakayo anafurahia sana. Tuko pamoja? Sasa hivi kina Zakayo anafurahia ushuru vile inaongezwa. Hapo lazima watachipuka. Na wanasema hii dini lazima ipite, lazima ipite, hii dini lazima. Nyinyi mnakaa huko, oh. It's time. Haleluya.
Amen.
Hii dini lazima ipite. Hii lazima ipite. Mimi nahubiri, siko hapo kwa hiyo mawazo yenu. Sifanyi kampeni ati dini ipite ama isipite. Ikipita isipite, yani nahubiri Zakayo. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa mtoza ushuru. Yaani ikifika mahali pa ushuru, Zakayo alikuwa ni furaha yake. Lakini kitu moja ni challenge Zakayo, huyu Yesu ni mtu wa jinsi gani? Alafu maandiko yanasema kuna kitu ya pili ilikuwa inazuia Zakayo, ufupi. Yaani alikuwa anafika hapa, hata Likobea hatoshi. Hata Kasimu hatoshi. Tena kwa maana ni ashakuwa mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akajijaza jaza. Akasema no, lazima, lazima, lazima nijichangamshe, lazima nijichochee. Dada Rosella sasa hivi unakuja church. Ni washirika wengine mna majaribu. Haleluya. Niangalie ni mimi. Kama mimi naongea na nyinyi. Mimi naongea na mtu mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa 7:15. Kumbe mimi ndio nimeenda sana, acha tumalize ibada. Tuseme neema tusimame. Nakwenda kupanda mkuyu ili nimuone. Hebu angalia, Zakayo anakinua macho ako pale. Anaona sasa, anashindwa. Unajua Wayahudi wanafanana wote, anashindwa nani hao mwenye mandevu ni nani huyu? Ni yupi, ni yupi? Hakuna mtu wa kumwambia ni yule, yuko alone amejijaza. Sasa anashindwa hapa ni yupi? Petero huyu ndio anaitwa Petro. Huyu naona kama si huyu ndio Tomaso. Ai, ni yupi huyu? Ni yupi? Ni yupi? Kidogo akasikia mwanamume amesema, Zakayo, calm down. Shuka. Leo imenipasa nivunje shughuli zote. Nitashinda kwako leo. Zakayo akashuka akigigimika kwa furaha, anatetemeka, anatetemeka, anamwambia, yani anasema kwa roho yake anasema, hii kweli vile niliambiwa ni kweli, huyu jamaa huyu ni hatari. Akashuka akaenda kwa nyumba. Zakayo anakula, anamwangalia Yesu, Yesu kwa macho. Anashindwa. Yesu akamwangalia, akaona rehema ziko ndani ya macho ya Yesu. Akamwambia Yesu, Yesu, wait. Mimi natoa mali yangu nusu nipatie maskini. Yesu akamwambia, nani amekuhubiria? Rehema hizo kwa macho yako, mtu lazima ajioji mwenyewe. Akasema namba 2, kama kuna mtu nilimuibia namlipa 4 times. Kama niliibia mtu 1 million namlipa 4 million. Ndio na jamaa mwingine ameshepuka.
Maana aligongwa na Zakayo siku moja, akajua leo kimeumana, nalipwa damu. Kwa hivyo ilikuwa kumbe pesa yangu iko katika nini, yaitwa nini ile? Ile pesa inawekwaga mpaka muda fulani. Ilikuwa kwa fixed account. Sasa imezaa 3 times 4. We, haleluya!
Amen.
Yesu akatikisa kichwa akasema, leo wokovu umefika nyumbani mwako na wewe ni mmoja wa mwana wa Ibrahimu. Hebu soma hapo usikie kama jinsi tuendelee kutazama. Soma, soma haraka. Endelea, endelea jana.
Amen. 3.
Na ungekuwa ushaanza jana.
Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani.
Soma 5. Yesu akafika mahali pa
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Twende nalo kwa ajili ya wakati. Zakayo akasimama.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
Yesu akasemaje?
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Leo.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Jamaa hajahubiriwa tu kuchekini macho yake na Yesu akatubu mwenyewe, Baba, mimi napeana hafu ya mali yangu maskini, leo natoa. Alafu pili, kama kuna mtu nilimkoni mara tatu. Na nataka jamani, mko hapa mtangazie yote ambaye nasikia ni mkoni akuje listi, kitabu chetu cha listi kiko, kitabu cha funguliwa. Brother Odis ulimpokonya milioni 2. Mpige 4 times. Ni ngapi hizo? Ni 10. Piga 10M. Yaani watu walikuwa wamewekewa fixed account. Yesu akasema leo wokovu umeingia hapa. Mtu aliyetaka kumuona Mungu ni mtu wa jinsi gani? Ukiamua kumuona Mungu atasimama. Ukiamua atasimama.
Amen.
Lakini ili naye asimame lazima vizuizi vinavyokuzuia ondoa vishinde. Ambia mtu shinda vizuizi.
Shinda vizuizi.
Sema kila kizuizi kinachokuzuia kishinde sasa.
Kila kizuizi kinacho kishinde sasa.
Simama kwa miguu yako tukunywe uji tuondoke tu.